Awali ya yote, kwa kweli tunawashukuru kwa kuja hapa kusikia kidogo kuhusu sauti zetu. Na tuseme sisi na hapa wako Wamasai, kuna watu wanatokea Kilimanjaro, kina Mzee Mgala. Moja ya tatizo kubwa la nchi yetu kwa sasa, na kwa nini tunaunga mkono maandamano ya nchi nzima vile vile, nchi yetu inakosa utawala wa sheria. Tunazungumzia ardhi kwa sababu hakuna utawala wa sheria, na tukinyamaza unajua kuna wakati Magufuli alikuwepo akawa na wasuppress wanasiasa, wafanyabiashara. Kuna watu wakanyamaza kwa sababu wanadhani wao sio sehemu ya ambaye ni lengwa, lakini tatizo kubwa ni utawala wa sheria. Na nadhani ujumbe mkubwa wa maandamano ya tarehe 27, moja ya madai ni kuwa na katiba bora. Tukiendelea kuwa na katiba tulionayo sasa hivi, tujue tutaendelea kunyanyasika. Kwa hiyo tunakuja kuunga mkono maandamano kwa sababu hatuhitaji kuwa na katiba tulionayo sasa hivi. Sisi ni wahanga wakubwa mno, na sio sisi peke yetu. Nadhani maandamano yanapeleka ujumbe, yametokea masuala yaliyotokea, mfano ya bandari, inawahusu Watanzania wote na sisi ni sehemu ya Watanzania. Kuna matatizo kule Mbarali, wanaoumia ni binadamu. Yaani waziri anaenda, kama mnakumbuka, kuna mama mmoja hivi alikuwa waziri wa ardhi, anaenda kwenye mkutano wa hadhara, anawaambia kama hujasikia kijiji chako ujue kimefutwa, kwa sababu hakuna utawala wa sheria. Anajua hamtamfanya lolote. Tunahitaji katiba ambayo sio rais, sio waziri mkuu, sio jaji, sio mimi wala wewe anaweza akapuuza sheria na asifanywe lolote. Kwa hiyo tunakuja kuunga maandamano mkono kwa sababu tunahitaji mabadiliko kwenye mfumo ambao kwa miaka 60 imekuwa ikiwaumiza watu wetu vibaya. Wamesema hapa kuhusu sehemu ndogo ndogo, Ngorongoro, Loliondo, Kia, lakini Watanzania kwa mamilioni wanateseka kwa sababu watawala wetu wamezoea. Kwa imagine kuna mtu hapa amesema kutokana na pressure kuna mtu akafariki, lakini no justice to that person. Yaani hakuna chochote ambayo wale waliosababisha mpaka akapata pressure akafa watafanywa. Amesema huyu hapa kuhusu mzee ambaye alipotezwa, amepigwa risasi kadhaa wakambeba, lakini hamfanyi lolote. Wanakuja wanaingia mikataba ya bandari ambayo kimsingi ni kinyume na sheria. Hata hiyo sheria, kuna sheria Magufuli alileta ya masuala ya madini, hiyo mikataba inakiuka hiyo, lakini anajua hamtamfanya lolote. Nadhani ujumbe ambao tunapeleka kwenye maandamano ni kwamba tunahitaji mabadiliko. Viongozi ambao tunawachagua wawe ni watumishi wetu, sio wakoloni wetu, na ambao tunao ni wakoloni wetu. Ndio maana wanakuja hapa wanasema kuna watu 100,000, hebu waondoeni watu 100,000, kwa sababu anayewatuma ambaye ni rais. Na bahati mbaya sana, naomba mimi niseme, kwa historia ya Tanzania, kuna wakati tulisemwa sana kwa wakati wa Magufuli. Magufuli alikuwa dikteta sana, lakini katika historia ya Tanzania hatujawahi kuona serikali inapora ardhi kama hii. Haijawahi kutokea tangu uhuru. Wanaosikika sana ni Wamasai, sio wao peke yao. Ukienda kuna sehemu hapa Hanang, Kondoa, Singida, wamechomewa watu 540, makazi yamechomwa kwa moto. Ukienda hapa Arusha National Park, TANAPA walishindwa kesi 2008. Alafu sasa hivi wakakata rufaa, kuna nani walileta fulani 2014, AG mwanasheria mkuu wa serikali akaweka pingamizi dhidi ya TANAPA, wakapigwa chini. Sasa hivi wanaenda nyumbani kwa mtu na mtutu, na watu wa benki. Unaambiwa unafunguliwa benki account hapa, unapewa compensation. Wameshapoteza mahakamani kwa sababu wanajua hamtafanya lolote. Tunahitaji mifumo inayofanya haki, inayoweza kutekelezeka, na mifumo tulionayo haiwezi. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sababu tunataka haki kwa watu wote. Tunahitaji demokrasia, tunahitaji sauti yetu, yani mtu tunayemchagua huyo ndo atokee, yani sio, of course tumeona hizo kuhusu. Kwa hiyo kila kitu ambacho hiyo themes ya maandamano ni katiba mpya na sio mpya, mpya na bora, sio itengenezwe tu nguo mpya hivi alafu hatuhitaji hiyo. Kwa hiyo tunahitaji demokrasia, tunahitaji utawala wa sheria, tunahitaji kuheshimiwa kwa haki za binadamu. Sio unaenda tu eti tuna expand airport. Tunahitaji maendeleo, lakini sio maendeleo ya kuwanufaisha watu. Sio kwamba kuna watu wanahitaji kujenga hoteli alafu vijiji 8 viondolewe. Kama ni hoteli, muingie makubaliano nao, nao wawe sehemu ya hizo hoteli. Yaani sio unataka kwamba kuna wauni fulani wako 8 wanahitaji luxury. Kama tunahitaji kujenga, upatane naye awe sehemu ya share. Na tunaamini hiyo yote inayofanyika Ngorongoro, wala hata sio hifadhi Loliondo, tunajua anayewinda ni nani. Na bahati mbaya ni kama we are almost going to a state capture, sijui tuiteje, yaani kwamba serikali ni kama inatekwa nyara, na ndiyo maana ardhi imekuwa, na sasa hivi hakuna sekta mbaya kama TANAPA. Ni mbaya, ni mbaya sana. Kwa hiyo sisi nimesema walau niongeze hiyo kwa sababu ni sisi kama Watanzania tunaungana mkono 100% na maandamano na tutakuwepo, na tumekuwa tukiunga vile vile iliyokuwa inaendelea maeneo mengi, na tunashukuru sana kwa mmekuwa mmefanya kazi kubwa sana ya maana, na sisi kama Watanzania tunaungana mkono na nyie, na hii ni yetu sote, kwa sababu demokrasia haina mbaguzi, utawala wa sheria inanihusu mimi na kuhusu wewe, inamuhusu Samia, yani inamuhusu kila mtu, na ndio maana tuko hapa. Nashukuru sana.